Pengine hii inaweza ikawa ni story ambayo itawasisimua watu wengi sana, na kama watu walikuwa wanamchukulia Marioo kama ni mtu fulani ambaye hayuko serious, pengine hichi pia kinaweza kikawa prove na kuonesha kwamba mwanetu anamaanisha kile ambacho anakifanya. Usiku wa leo bana ulikuwa ni usiku maalum kwa Paula pamoja na Marioo. Tunatambua kwamba walikuwa na hafla fulani hivi ambayo ilikuwa inahusisha masuala ya gender reveal, lakini pia ilikuwa ni baby shower kwa mama Kijacho Paula. Na tayari tumeshatambua kwamba Paula anatarajia kupata mtoto wa kike hivi karibuni. Itakuwa ni mwezi Mei by the way. Watu mbalimbali pia wameshiriki kupendekeza tarehe za kuzaliwa mtoto huyo. Kila mmoja ambaye alikuwa akienda pale kutoa zawadi alikuwa anapata fursa ya kutoa pendekezo, anatarajia au anatamani Paula ajifungue lini mtoto wake huyo wa kike. Pamoja pia na challenge zingine za kutaja majina zimefanyika usiku ule pale. Sasa kitu kikubwa ambacho Marioo amekifanya usiku huu ni ile zawadi ambayo ameitoa kwenda kwa mama kija wake. Tunamzungumzia Paula sasa. Bana Marioo ametoa zawadi la gari aina ya Mercedes Benz kwenda kwa Paula Kajala, ikiwa ni zawadi lakini pia ni ishara ya upendo kwa mpenzi wake, kwa kitendo pia ambacho amekifanya cha kumbebea mimba na anatarajia pia kumzalia mtoto wa kike. Kwa hiyo Marioo pia ameona isiwe case, amemzawadia gari aina Mercedes, gari jeusi hilo hapo ambayo atakuwa anavimba nalo sasa Paula mjini Dar es Salaam na pande zote ambazo atakuwa anaenda. Sasa bana, kama unavyojua pia watu maarufu wanaiteka sana mitandao ya kijamii. Sasa wakati Marioo amekifanya kitendo hicho, huku kwenye mitandao ya kijamii pia Watanzania wamekuja kutoa maoni yao kufuatia hichi ambacho amekifanya Marioo. Naiona hii hapa comment ya mdau mmoja ameandika kwamba hivi wanaume wanaohonga magari ni wa hii hii nchi kweli au tatizo nyota? Huyu anauliza hivyo, lakini mwingine anaandika kwamba mambo ya mitandaoni yanaweza sababisha ukamuona mwanaume wako hafai, kumbe sivyo maskini. Hicho ndicho ambacho amekiandika pia huyu mdau mwingine ambaye ameamua pia kucomment kufuatia hii hapa story ya Marioo kumzawadia Paula zawadi ya gari. Mwingine anaandika kwamba ongeza uzito salama na bana, tukiachana na huyu mwingine anasema kwamba wenye wivu mje kwenye comments. Lakini mwingine hapa anasema kwamba safi, wanaume wanaonga Benz, then kuna huyu anataka kuhongwa kama kuna maneno ambayo ameandika sio rafiki sana. Lakini pia mwingine ameandika kwamba hawa wanaohonga magari ni wa TZ au ni Marioo na Chotara. Huyu mwingine pia anauliza kuhusiana na hichi ambacho amekifanya Marioo. Lakini ukija ukiangalia kwenye upande wa comments bwana, comments ni nyingi sana. Watu wengi wamekuja kutoa maoni yao kufuatia hichi ambacho Toto Badi amekifanya kwenda kwa baby mama wake mtarajiwa Paula. Paula bwana sasa hivi atakuwa anadunda na Benz pale mjini. Nini maoni yako? Pia natamani kuona comments hapo kwenye uwanja wa comments. Tuandikie pia una nini cha kumwambia Marioo kwa hichi ambacho amekifanya. Tuandikie hapo kwenye comments. Mimi ni Mausha Prasa bana, hii ni VOTENT ya VOT Media. Sisi tuko busy hapa kuhakikisha kwamba unapata updates zote na habari mbalimbali kupitia YouTube channel yetu. So nikusihi uende kusubscribe pale kwa ajili ya kujipatia taarifa nyingi zaidi. Lakini pia tunapatikana at VOT_media kwenye mitandao ya kijamii kama vile Instagram pamoja na X, lakini pale Facebook ni VOT Media TZ, bila kusahau pia TikTok tunapatikana at VOT Media. Tunapewa nguvu na Mama Sabrina Fashion ambao anapatikana mtaa Kaluta, Mwanza Town. Bye bye.
Mambo, karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Bana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, saizi tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.